Tuko na Rahim Rafiki kama ambavyo nimekusanua na tunapiga naye hapa story first. Rahim, congratulations my man kwenye kile ambacho umekuwa ukikifanya kwenye game yako, cause umekuwa na huo mwendelezo, naweza nikasema hivyo, kitu ambacho ni kwa muda umekuwa ukikifanya. Hakuna gap kubwa sana kwenye kazi zako ambazo unazirelease kutoka kazi moja kwenda kazi nyingine, kitu ambacho kwa wasanii wengi sometimes pia inakuwa ni kitu kigumu. Binafsi napenda kufahamu kitu gani ambacho kinakuvuta mpaka unafanya hivyo at same, unafikiri kuna faida gani kwa wasanii kuadopt kitu kama hiko, kuwa wana release kazi zao back to back kwenye format ambayo ni nzuri zaidi?
Yo, kiukweli I say asante maji, big up, big up, big up sana, asante sana. Yani naweza nikasema hivi, yani consistency waga inatokea na mtu kama unapenda unachokifanya basi utakuwa unakifanya bila hata kufikiria kwamba unakifanya. So kwangu mimi napenda nachokifanya, na maana ni rahisi sana kupiga kazi kila siku. Na afu ukiwa unapiga kazi na maana ni rahisi pia kuchagua kazi. Na sometimes mimi naona kwamba sio lazima kwamba mtu ukurupuke sijui kutoa ngoma kila siku au kila mwezi. Sometimes unaweza ukapumzika, umize kichwa vizuri, lenga, kuwa na nia unachokifanya, una nia gani, malengo yako yako vipi, unajipanga vizuri, ukitoa kitu kinaeleweka. Sometimes ukiwa unatoa ngoma kila saa pia inakuwa haina maana kubwa, unaweza kuwa tu unafanya vitu vingi lakini havieleweki. So yani kila mtu awe na plan yake jinsi gani ya kuishi maisha yake. Cha msingi usijistress, usijipe ma stress ya kufanya vitu ili mradi kuridhisha watu. Fanya kitu ambacho wewe mwenyewe una mind, una ki-appreciate, umekijenga, yani umekiwekea upendo fulani hivi. Hata ukitoa ngoma, yani wewe mwenyewe umesharidhika, umesoma. Yani mimi naona kuna faida ya kutulia, lakini pia kuna faida ya kupiga kazi, kwa sababu unajua watu hawalali. Wewe ukiwa unaanza kusinzia kidogo, unaona mwenzako kashachukua nafasi. So tuendelee kupambana, lakini tunapopambana tuingize upendo humo humo, tuingize na mambo mengine humo humo, ili tusipotee njiani, kwa sababu ni rahisi sana kupotea njiani kwa sababu ya malengo ambayo tunataka kuyafikia. So tusijisahau, inabidi tuwe real, tuwe wa ukweli. Mnisoma eh? Yeah.
Yeah. That's right bana, naitwa Rahim Rafiki, unamsikiliza hapo kupitia Super Story.